Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri. Karibu tena tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika michezo. Kama ambavyo jana nilivyokufafanulia vizuri kwamba kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans, Young Africans hawajafungiwa kufanya usajili, wako huru kuendelea kufanya usajili, na ndani ya muda mfupi tutarajie kuwaona wale wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi ya Young Africans wakianza kufanya mazoezi na wakianza kucheza kwenye baadhi ya game. Kumbuka Young Africans watakuwa na mchezo mmoja mgumu sana ambao huo mchezo utapigwa tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na ni mchezo ambao uko mbele tu. Tunazungumzia siku mbili, siku nne tu kutoka hii leo. Kwa maana yake siku ya hii leo, kesho, kesho kutwa na siku ya Jumamosi, basi tutakuwa tunaenda kushuhudia hiyo game. Sasa naomba nikupe taarifa kwamba siku ya hiyo jana kikosi cha Young Africans kilifanya mazoezi, na taarifa ambayo ilizungumzwa na msemaji wa kikosi cha Young Africans ni kwamba muda wa sherehe umeisha. Kwa sasa Young Africans hawahitaji tena sherehe, wanarudi tena mazoezini kwa ajili ya kujiwinda kuwafuata Al Hilal Omdurman, ambapo utakuwa ni mchezo bigi sana katika huo mchezo. Omdurman, Young Africans watakuwa wanahitaji ushindi tu katika ule mchezo. Watakuwa wanahitaji ushindi, washinde game zao zote mbili zilizosalia ili wao waweze kukata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata. Kama Yanga wanashinda katika game zao zote mbili zinazofuata, maana yake uwezekano wa wao kuingia katika hatua ya makundi, hatua ya robo finali itakuwa ni wazi zaidi, na watakuwa wameandika history kwa sababu watakuwa wamefuzu kuingia katika hatua ya makundi katika njia ngumu sana. Yaani njia sio nyepesi, ni njia ngumu sana sana sana, kwa sababu walipoteza mchezo wa kwanza, wakapoteza mchezo wa pili, wakasare mchezo wa tatu. So kwenye point 9 ambazo walideserve kuzipata kwenye round ya kwanza, wakajikuta wanaambulia point 1 peke yake. Na kibaya zaidi ni kwamba Young Africans waliruhusu kufungwa mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Omdurman. Kama Young Africans wangekuwa wameshinda mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya Omdurman, wamepata sare na TP Mazembe, wamegeuka naye wamemtandika, wangekuwa wapo kwenye nafasi nzuri kwamba kama watashinda mchezo wao wa mwisho wa nyumbani, wangekuwa wana nafasi kubwa sana ya kwenda away, kwa sababu walipoteza mchezo mmoja nyumbani, ndio huo ambao inabidi wakamfunge Omdurman, aliyewafunga huku na yeye wakamfunge. Haitokuwa mara ya kwanza kwa Young Africans kufungwa Dar es Salaam alafu ikaenda kumtandika mtu kwao, haitokuwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza Young Africans walipata sare katika uwanja wa nyumbani, sare ya bao 1-1 dhidi ya Club Africain. Wakaenda kwao, wakaenda kumdusua bao 1-0, bao la Stephen Kiazizi, pasi ya Salum Abubakar Sure Boy ikitengenezwa na Faridi Musa Maliki, na Young Africans wakaingia katika hatua ya makundi na wakafika fainali. Ile fainali waliofika, mchezo wa nyumbani, Young Africans walifungwa bao 2-1, wakaenda away, wakaenda kushinda bao 1-0 dhidi ya USM Alger. Haikuwa mechi ya kwanza kwa, I mean, haitakuwa mechi ya kwanza wao wakimfunga Omdurman. So ile game wakaenda wakafunga bao 1 kule, na I think ilikuwa ni bao la Fiston Mayele, lakini wakakosa ubingwa kwa sababu ya bao la ugenini. Kama wangekuwa wamepata ubingwa kwa bao la ugenini, kama wangekuwa wamefunga mabao mawili, maana yake tungezungumzia Young Africans ambao wangerudi nyumbani ikiwa na kombe. So kama watamfunga Al Hilal Omdurman kwake, itakuwa ni mara ya tatu ndani ya misimu hii mitatu ya Young Africans kushindwa kupata matokeo nyumbani wakaenda kushinda away. Lakini wakati huo wanakutana na Omdurman ambaye yeye tayari amesha qualify. So wakiwa mazoezini jana, msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amesema wakati wa sherehe umeisha. Huu ni wakati ambao wanakaa chini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiseti kwa ajili ya kuwafuata Al Hilal Omdurman na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Katika hilo akatoa taarifa ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na injury na wachezaji ambao kimsingi hawatocheza katika mchezo ujao. Mchezaji wa kwanza ni Maxi Mpia ambaye kama tunavyojua ni mchezaji ambaye alipata injury, ataendelea kusalia nje kwa sababu ya hali alionayo, akiendelea kupata matibabu huku wakiwa chini ya uangalizi mkubwa sana. Mchezaji mwingine ni Yao Yao Kouassi ambaye naye pia amepata injury, mpaka sasa hivi yupo chini ya uangalizi mkubwa sana. Kama ambavyo unavyojua kwenye games zilizopita amekuwa akicheza Shomari Kibwana wakati yeye akiwa yuko injured. Lakini mchezaji mwingine ambaye Young Africans watamkosa ni Aziz Andabwile Mwambalaso ambaye yeye aliumia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United, na mpaka sasa hivi yeye bado anaendelea kupata matibabu yake. Once akiwa fit 100%, maanake ni kwamba atakuwa anarejea uwanjani. Lakini mchezaji Clatous Chota Chama yeye tayari ameshapona na jana amefanya mazoezi. Kupona kwa Chama kunaenda kupanua kikosi cha Young Africans na kumpa wigo mpana mwalimu wa kikosi hiko cha Young Africans Sead Ramovic kusema kwamba kati ya Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome anaweza akachagua mtu wa kuanza naye, lakini pia inampa uhuru kwamba anaweza akafanya sub zinazoweza kubadilisha matokeo. Mind you kwamba Chama yupo kwenye list ya wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu amefunga mabao mengi na ana experience na exposure. Amewahi kufanya kazi na Florent Ibenge pale ambapo alipotoka Simba akaelekea kwenye kikosi cha Berkane, baadaye alirejea. Anamjua vizuri Florent Ibenge, inaweza ikawa ni sehemu ya kuambia Ibenge anaupenda mpira wa namna gani. So hao ndio wachezaji ambao hawatoweza kucheza kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Omdurman na hawatosafiri. Lakini pia huyu Chama yupo kwenye system. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao hatujawaona mazoezini pamoja na Ikangalombo Jonathan Kapela, although inawezekana alikuwepo ila kamera hazikutuonesha kwa sababu mazoezi yalifanyika pale Chamanzi na ilikuwa ni hindo, wao ndo walikuwepo tu, viongozi wa Young Africans hawakuwa tayari kukiona chombo chochote cha habari na vitu kama hivyo, so ilikuwa ni ngumu sana. So mpaka sasa hivi Mwamba kama anafanya mazoezi, anafanya mazoezi kwa kificho, sio public, labda indoor kama hivyo, na kuendelea kumalizia taratibu kadha wa kadha. Safari ya Young Africans itakuwa ni siku ya kesho asubuhi, ndipo ambapo Young Africans wataanza safari ya kutoka hapa kuelekea Mauritania. Maanake Young Africans wanatoka Tanzania na ndege ya Turkish Airways kesho, wanatoka wanaenda Uturuki, and then wakifika Uturuki wanapata ndege ya kuwaleta Mauritania, kwa sababu hakuna direct flight ya kutoka Tanzania kuelekea Mauritania, so inabidi watoke, alafu wakifika kule wasubiri ndege inayotoka Uturuki kuwaleta Mauritania. So ndivyo ambavyo safari itakavyokuwa. Safari inaanza siku ya hiyo kesho. Hiyo ni mechi ambayo ni do or die, kwa maana kwa Sead Ramovic akifungwa huo mchezo maana yake hali yake itakuwa ni mbaya. Akifungwa itategemea na matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana siku ya Ijumaa, kwa sababu Ijumaa ya tarehe 10 MC Alger wao watakuwa na kipiga dhidi ya TP Mazembe. Na by the way, siku ya leo TP Mazembe wamefika rasmi kwenye jiji la Algiers wakitokea Tanzania, walienda Uturuki and then waliingia Dubai and then wameingia Algiers pale Algeria. So wao matokeo atakayopata moja kwa moja kwenye mchezo yataenda kuathiri mchezo wa Young African dhidi ya kikosi cha Omdurman. Ikitokea Young Africans wamepata MC Alger pamoja na TP Mazembe wamepata sare yoyote ile, maana yake ni kwamba TP Mazembe atakuwa anafikisha alama 3 huku MC Alger atakuwa anafikisha alama 6. Maana yake Young Africans akishinda yeye atakuwa anafikisha alama 7. Game yake ya mwisho Young Africans atakuwa anahitaji aina ya matokeo mawili, sare au kushinda. So itakuwa inampunguzia ile tunasema mbanano ama msukumo na pressure. So wakati Young Africans wanapiga safari, ndio wasaa huu wa kuendelea kumwombea mabaya USM Alger na TP Mazembe. Either TP Mazembe ashinde, kwa maana yake shinda anafikisha alama 6, ataleta pressure kwa kina Young Africans by the way. So matokeo mazuri ambayo Young Africans wanaweza wakayaomba ni wao kupata matokeo ya sare peke yake. Wakipata sare, Young Africans anakuwa katika hali nzuri zaidi. Kumbuka TP Mazembe, Young Africans pamoja na MC Alger wote bado wana nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi na kushukuru sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata hizi taarifa, and bye bye.